Kwa kuona jengo lenu hili ambalo ndio mnategemea kulijenga. Tujipigie makofi, ni kubwa sana. Naona ukumbi ni mkubwa kabisa. Hata zile shughuli shughuli ndogo ndogo za mtaa wetu tunaweza kupata tunawakodisha, si ndio? Ndio. Naona mliweka hiyo vision, sio kwamba ya kutumia tu kwa matumizi yenu. Nafikiri mmewaza mengi zaidi mbeleni. Kwa hiyo nawapongeza kwa hilo. Na nashukuru pia kwa kuketi na kuona kwamba iliwapendeza siku hiyo niwe mgeni rasmi. Kwa bahati mbaya sikuweza kuja mimi mwenyewe, lakini nikamtuma katibu wangu akafika, tukaweza kuendesha hii harambee na tukafikia pale ambapo tumefikia. Na leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, katujalia uzima na tumefika hapo kukabidhi kile kidogo tulichoahidi siku ile. Kwa hiyo niwapongeze sana. Tunakabidhi hizo tofali pamoja na hiyo mifuko 20 ya simenti. Lakini nafikiri hatua moja huanzisha nyingine, si ndio? Ndio. Mnapokuwa mnaendelea, mkifika sehemu kakwama pia msisite kuniona, tutachangizana tena mpaka tuhakikishe jumba letu linakamilika na tunaingia tunaketi katika hii ofisi yenu ambayo mnatarajia kuijenga. Kwa leo nimeleta hicho kidogo, lakini waahidi siku mkia tena na harambee nyingine, hata kama sio mgeni rasmi niambie, na mimi nitakuja kujumuika na nyie ili niongeze kidogo kingine. Sasa siku nyingine niongeze kingine na wengine waongeze hivyo hivyo. Ni jambo jema. Ni jambo jema kabisa, na natamani kuona na vikoba wengine waige hichi ambacho mmekifanya hapa. Tukiwa na kila kikoba kina nyumba yao, kina ofisi yao. Kwanza inaongeza thamani na confidence. Mtu akija kutoka kwa mnaomba hata andiko la mkopo wowote, wakifika kabisa kama hii ni ofisi yenu, inawapa kwa uaminifu zaidi kwamba hawa watu ni watu ambao wanaweza wakaonekana hata tukiwafuata. Sijui mnanielewa vizuri? Mkienda kukopa taasisi yoyote, kama mna mradi wowote ule mnaubuni, mkaandika andiko lenu na kasema sisi tuna jirani Kwibanga tunapatikana sehemu fulani na tuna hata hii nyumba yetu tunaweza kuchukulia hati yake tukaweka, sio? Ikatupa fedha tukazungushia, lakini unaweza kuomba hata mradi mkubwa zaidi, wakaona kama ni watu ambao mna maono makubwa na wakawakopesha, yani mtakopesheka. Kwa ni jambo jema kabisa ambalo linafaa kuigwa na wengine na linafaa kusapotiwa kwa nguvu zote.
Kwa majina naitwa Maro Amos Maligiri, ambaye ni mwanachama kikundi cha Ujirani Kwibanga, natumia namba 2. Kwa hiyo tunashukuru kwa nafasi hii ya mgeni rasmi wetu ambaye alituahidi kutuletea tofali za bloku 1000 pia na simenti 20. Ameweza kutimiza. Mungu ambariki. Lakini nielezee tu kidogo kuhusu kikundi chetu. Kikundi chetu kinaitwa Ujirani Kwibanga, kinapatikana mtaa wa Kwibanga, kata ya Nkende. Kinapatikana kata ya Nkende, halmashauri ya mji wa Tarime. Kikundi chetu hichi cha Ujirani Kwibanga kimeanzishwa mwaka 2017 kama kundi rasmi cha Ujirani Vikoba Kwibanga. Mpaka sasa kikundi chetu kufikia mwaka 2024 kina miaka 7. Kwa hiyo tumeendelea na mipango mbalimbali kuanzia namna kuwezeshana wanachama wenyewe kwa wenyewe kwa kukopeshana na kugonga hisa. Mpaka sasa tumefanikiwa kupata miradi. Tumefanikiwa kupata mradi wa viti, tunakodisha kwenye sherehe, kwenye misiba na katika sherehe mbalimbali, harusi na tafrija za aina yoyote. Pia tumefanikiwa kupata kununua uwanja na kuanzisha jengo letu ambalo linaonekana kama lilivyo. Tumefikia kwa hatua ya kuanzisha kujenga kwa tafari, na mgeni rasmi ndio akaona ni vyema Mheshimiwa mbunge wa viti maalum Esther Matiko akaamua kutuwezesha kwa kutupatia tafari.